Yo, ladies and gentlemen, mambo vipi? Mambo ni aje? I hope uko poa kabisa kama kawaida, lakini kama ikiwa ni tofauti na hivyo basi naomba nikupe pole sana. Mimi naitwa Benson Asel Mr Voice na hii ni BM Online TV, channel yako ya kijanja kabisa ile ambayo inakuletea michongo yote ambayo unahitaji kuipata, au sio bana? Kitaa kimetumisi sana. Tupo kitaa kupiga story na wadau kuhusiana na michongo chango fulani hivi. So lengo kuu la kuwa mtaa kwa mtaa na wadau ni kupiga story mbili tatu na watu ambao wanafuatilia mziki wa Bongo Flava, mashabiki. Watuambie wamelipokeaje swala zima la Harmonenga, Konde Boy Mnyamwezi, au sio bana, na povu ambao alilitoa pale kuhusiana ambao alitoa Harmonenga dhidi ya WCB, au sio bana? Niko na mwanangu hapa.
Kama fresh.
Uko poa?
Kwa bomba.
Unaitwa nani?
Naitwa Max.
Nani?
Max.
Mati.
Max.
Maxi.
Yeah.
Bana, mbona jina kali hivi la Kinyamwezi yani?
Ah, kawaida.
Au sio?
Yeah.
Bana, umesikia kuhusiana na Harmonize, the way ambavyo aliongea kuhusiana na yeye alivyotoka WCB?
Ah, walishindwa na maslahi yao. Kwa hiyo si hatuwezi.
Wewe umelipokeaje kama mshabiki wa Bongo Flava?
Mimi nilipokea hivyo kama yeye aliona haina.
Unahisi labda ni sahihi kutoa siri ambazo zilikuwepo na wakati alikubaliana nazo?
Ah, ni sahihi kwa sababu anaona kama anaandamwa sana.
Nini?
Ni sahihi kwa sababu yeye aliona anaandamwa sana.
Kwa hiyo wewe unahisi aliandamwa?
Eh, iko sahihi tu.
Yupo sahihi?
Eh, kwa upande wake iko sahihi.
Wewe unamshabikia msanii gani?
Ah, mimi ni shabiki wa muziki mzuri.
Mziki mzuri upi ambao unauzungumzia wewe?
Yaani wote nawashabikia wote, wote. Nyimbo
Kama nani? Unaweza ukanitajia hata wawili hivi.
kwenye hawa.
Hata wawili, yes.
Wote na wote nawashabikia kama Diamond naye namkubali, Harmonize namkubali pia.
Nitajie nyimbo yake mpya ambayo ametoa sasa hivi moja.
Nani?
Diamond.
Naanza nani? Naanzaje?
Umetisha sana, nashukuru kwa time yako. Eh bana, tupo tunapiga story wadau, au sio bana? Ambalo lilitoa Harmonize dhidi ya WCB au na oh. Tupo na wadau hapa valia uzi fulani hivi amazing. Yanga mwananchi, nipe 5 mwanangu. Umetisha sana.
Kama kawa.
Eh bana, wewe ni mshabiki wa timu gani vile?
Mimi si unaona?
Naitaga Utopolo.
Ah.
Au si?
Eh, kama
Uogopi mwanangu, umevaa vitu fulani vya bakabaka hivi afu hawa Wanyamwezi hawaelewagi sana hivyo vitu, wakimkuta raia amevaa.
nani sasa?
Hao watu wenye bakabaka zao pekea kuzitafutaga hizo bakabaka, usichukulie poa.
Ah, we.
Afu umevalia mwanangu kwenye matunda kama hivi. Sio?
Eh.
Eh bana, unamjua Harmonize? Unamjua? Unamshabikia Harmonize?
Shabiki mtu.
Da, kweli mwanangu nakubali. Kwa nini sasa?
Eh?
Kwa nini mshabiki?
Sana mshabikiaji.
Ni mziki mzuri kwani?
Anafanya mzuri.
Hamna ngoma zake ambazo unazisikia na unazijua?
Kila msanii mkali tu.
Au sio?
Eh.
Au sio?
Eh.
Umesikia povu ambalo lilitoa au siri ambazo alizia na yeye kuondoka WCB?
Ah, hizo sijasikia.
Au smartphone mwanangu?
Nayo.
Hujasikiaje sasa mwanangu bwana, kwa kama mieyusho hivi kimtindo. Anyways, unauza nini hapa mazee?
Hapo kila kitu
Kitu gani? Kila kitu hadi uhai, uongo?
Eh. Eh.
Kwa mwanangu wale wa Mochwai tukiwaleta hapa mpango mzima wanafufuka kimtindo.
Eh, kila kitu.
Eh bana, huyu ni Utopolo ndo amesema kwamba yeye anauza mpaka uhai. Ndio unapo kabisa timu gani sahihi ya kuchagua yenye akili kichwani. Eh bana, wewe unauza kila kitu, uongo? Kitu gani ambacho unauza hapa?
Wewe si unaona mwenyewe.
Haya mapipipipi, mabiskuti, machocolate nini?
Eh.
Au sio? Eh bana, ni aje ni aje?
Ah, fresh vipi?
Kama kaa. Wewe pia ni Yanga au sio?
Poa kabisa. Eh, mimi ni Yanga.
Ni si.
Ah, we.
Naona umekula vitu fulani vya blue blue.
Niona mwanangu naye.
Au sio? Unaitwa nani ndugu yangu?
Nani mimi? Mimi naitwa
Au sio? Nani?
Diamond.
Diamond.
Eh, Diamond.
Lai.
Diamond.
Diamond.
Eh.
Mwisho ni N, au sio?
Eh.
Kajua Diamond Platnumz ndo kasema he, Chibu D, Chibu Dangote, fika huku mwanangu, kuna ndugu zako ambao wanajipa shavu kama hivyo na jina lako alafu hujui. Au sio bana?
Bwana unauza matunda uongo?
Hamna. Hapa nimetulia kwa mshikaji.
Au sio? Nani ambaye anauza matunda hapa nini mazaga zaga? Wangu kaka njoo. Mo.
Marahaba, salamu.
Story kidogo hivi na chaneli yetu inaitwa BM Online TV kuhusiana na maisha na vitu vinavyofanana hivyo hapo.
Maisha,
Wewe unaitwa nani kwa majina yako?
naitwa Mr. Kasanga.
Ni mshabiki wa mziki wa Bongo Flava. Kwa nini mzee wangu?
Mshabiki wa muziki wa zamani, zilipendwa.
Ah, nakupa talaka we mama. Hizo. Kwa nini mziki wetu huwa watu sikilizi afu tuna
Mnacheza huku mnashika sehemu za asili, mimi nitauchezaje?
Oh my God! Hii ni BM Online TV. Alafu kitu ambacho hujui ni kwamba wazee washabiki mziki wa Bongo Flava kwa sababu tunashika sehemu za siri huko tunacheza. Mimi nimemaliza na mzee amemaliza kama hivyo. Kwa hiyo ndo sababu kuu. Sehemu za siri kiaje, yani kwamba hebu tuonyeshe mzee.
Unacheza huku unashika huko, alafu unacheza unawaambia wenzako vichaa muziki gani huo?
Hebu tuonyeshe. Nani amemwambia mwenzake ni chizi?
Hao muziki wanawaambia machizi mikono juu. Sasa wanacheza alafu na machizi mikono juu.
Na machizi wote tunanyoosha mikono juu. Kwa hiyo tushabikie huu mziki.
Muziki wa kwenu sisi.
Una Harmonize.
Ah, simjui.
Unamjua Harmonize?
Simjui.
Na kuna watu tupo Bongo Town alafu wajui Wanyamwezi ambao wanafanya vizuri.
Ah, hivi yule Mnyamwezi?
Ni Mnyamwezi. Ase, hii nayo ni changamoto ambayo nimekutana nayo na siwezi kuisolve. Anyways, uza matunda, si ndio?
Ndio.
Ah, hebu samahani kidogo. Hii ni ndizi au sio? Hivi tunda kama hili hapa faida gani?
Nyingi sana.
Tuomba tatu ambazo zinakuwa
Mmeng'enyo wa chakula tumboni na kuongezea nguvu yayo ya kuwa rijali. Vitamini tunda
lina vitamini? Lina vitamini
C.
Ah, okay, sawa. Na vitu kama mananasi hivyo vinatupa faida gani katika mwili wa binadamu?
Nyingi sana. Kagugo tu hapo kwenye mananasi utaona kila kitu.
Kwa sisi ambao hatuna smartphone tunaishije hapo Kinyamwezi? Inabidi tujue sasa hapo. Tunaishije ili tujue mananasi lina faida gani katika mwili wa binadamu?
Faida wewe mwenyewe ukiona nanasi lilivyo lina faida kwa sababu hata kila mwenyewe.
Mzee wangu wewe ni Mtanzania halisi, si ndivyo?
Swali hilo sio zuri. Mtanzania halisi.
Tanzania kabisa ambaye unastahili kuitwa Mtanzania. Mzao.
Mimi mzawa.
Kwamba una mavitambulisho ya NIDA, mavitambulisho ya taifa, mavitu yote. Tunafahamu kwamba tunaelekea kuadhimisha sikukuu ya miaka 60 ya uhuru, si ndio? Unaipokeaje kama Mtanzania?
Miaka 60 ya uhuru. Naipokea kwa furaha kwa sababu ndio amani yetu tangu tupate uhuru.
Na unajivunia kwa kitu gani ambacho unahisi yani hii anacho kulingana na miaka 60 ya uhuru? Kuwepo katika uhuru.
Amani na upendo tulionao.
Nashukuru sana kwa time yako mzee wangu.
Karibu sana.
Mambo Mzima?
Poa. Mzima.
Uko poa kabisa?
Sure.
Usiogope. Kama unaogopa hivyo. Ni alafu sasa hivi unajua kabisa nchi yetu inaongozwa na mwanamama.
Jua.
Unajua? Sasa ujivuni katika uoni kabisa kama hiyo ni moja kati ya kitu ambacho inabidi ufeel proud man.
Yeah, sure.
Come on man. Unaitwa nani?
Diana.
Unaitwa nani?
Diana.
Diana. Unashabikia mziki wa Bongo Flava?
Yeah, sure.
Unamjua Harmonize?
Of course.
Umesikia povu fulani ambayo alilitoa hivi kuhusiana na yeye kuondoka WCB? Umeipokeaje kama wewe kama mshabiki wa Bongo Flava?
Yeah, mimi naona kwamba he is right kwa sababu amesema kitu ambacho yani ni reality ambayo alikuwa ameificha maybe mimi kwa sababu namshabikia Harmonize.
Okay.
And Harmonize
Kwa una
yeah.
kabisa. Kweli? Kwamba ni sawa hata mpenzi wako kutoa siri zako ambazo ambazo anakuwa anazijua akiwa yuko na wewe, ameachana na wewe ndo akatoa, unahisi ni sahihi?
No, yani kama akiwa anajiheshimu Alafu yani Harmonize alikuwa anaheshimu na alikuwa ameficha siku zote. Lakini what happened? Diamond amefanya nini? Ha? Diamond amefanya nini hadi Harmonize ameamua kusema kwamba maybe kuna beef nyuma yao, siwezi uwezi ukajua. Sisi ni mashabiki
So uone kama vile kama amejishuku fulani hivi,
yeah, kind of, yani mi naona ni sawa.
au sio? Nashukuru sana kwa time yako. Give me five. Mwanamke anaweza. Seti. Alafu kwanza mnabidi mfeel proud, muwe na confidence kwa sababu nchi yetu inaongozwa na mwanamama sasa hivi. Si ndio? Kwa nini hivyo? Alafu mbona una ujasiri wa dada wanadada kama, au sio? Unaitwa nani mama?
Happiness.
Happy Vanessa.
Pesa.
Au sio? Mna Bongo Flava?
Hey.
Ndio.
Kabisa. Unamjua Harmonize?
Yeah.
Kama swali moja tu hivi la kizushi. Harmonize ametoka na povu sana na yeye kuondoka WCB, na kuna vitu fulani hivi ambavyo ameongea siri fulani hivi ambazo zinamhusu Diamond na vitu kama hivyo hapo. Wewe zungumza, tuanze na wewe kuja kuondoka.
Ameongea kwa upande wake, so inawezekana kaa sahihi kwa
Wewe kwa
siwezi kusema kwamba yupo sahihi au hayupo sahihi. Yeye ameongea kitu ambacho kilichopo moyoni mwake na feelings zake kwa wakati huo, kwa hiyo hivyo.
wewe umelipokea biki wa Bongo Flava?
Kwa upande wangu mimi, kwa sababu yeye kajizungumzia yeye, ila kwa upande wangu mimi sio kama namkosoa au kama kaongea vibaya, hapana.
Okay.
Ila mimi naonaga
Unahisi ni sahihi kwako wewe yani?
kwa upande wangu mimi naona sio sahihi, ila sio kama namclash, hapana, kwa sababu kwa mfano ukiwa unafanya labda kazi kampuni fulani, unavyoondoka kwenye hiyo kampuni la kampuni nyingine, huwezi ukaisemea vibaya ile kampuni uliotoka, kwa sababu ndio imekufanya mpaka umeingia kwenye kampuni nyingine.
Okay. Au sio?
Kwa upande wangu, lakini sio kama namclash, ila kwa upande wangu.
Kwa unahisi sio sahihi. Kwa hata ukiwa na mpenzi wako mna date, mkiachana visirisiri vyako asivitoe.
Mimi siwezi kumzungumzia mtu vibaya kwa sababu yeye ndo amenifanya nimekuwa hivi.
Kimtindo.
Kila mtu ana muda wake, kwa hiyo huwezi kumzungumzia mtu vibaya.
Au sio? Nashukuru sana kwa mama. Au sio? Bado tuendelea kupiga story. Au sio bana? Dada. SB relax. Tunaongozwa na mwanamama sasa hivi eti. Hivyo. Njoo bro, njoo bro, njoo bro, njoo bro, njoo bro, njoo bro, njoo bro.
Sisi sio
Relax. No, no, no. Relax, relax. Mambo.
poa.
Uko poa? Mbona hivyo?
Hatuna imani.
Saa hizi serious. Sio? Eh bana, nataka nikuulize swali moja la kizushi. Harmonize ametoka na povu sana kuhusiana na yeye kuondoka WCB. Shabiki. Unahisi kutoa kuondoka sehemu,
Hapana.
kwa nini unahisi sio sahihi?
Hapana, si vizuri kutoa watu. Yeah, only that.
Kwa nini unahisi sio sahihi?
Sio sahihi because you can never, yani huwezi ukatoa CV ya mtu without any, because those are private things. Yani kitu private ni lazima ukipe heshima yake pia. Yeah, kwa hiyo thamini private ya mtu.
Kama mtu uligombana naye uwezi ukatoka na povu, bwana wewe ulinizingua hivi na vile na vile na vile.
Amna, dunia sasa hivi mtu akikuzingua, mzingua, yani akikuzingua na wewe zingua, yani
Sasa uone kama ndo naye ameamua kufanya hivyo, amezingua kwa sababu alizinguliwaga.
kwa mtu akizingua unaachana naye, unafanya mengine tu.
Sio?
That
Kwa hiyo unahisi wewe sio sahihi ama ni sahihi?
hapana, sio sahihi.
Au sio?
Yeah.
Nashukuru sana kwa time yako. Eh, bado tuendelea kupiga story mbili tatu kuhusiana na Harmonize na masuala mengine ya uhuru bana.
Nzuri, mambo mzima.
Mzima. Naona umeanza kusmile kama wewe umeniona jamani. Kwa watu wengine tuna neema, you know. Au sio bana?
Eh, Aisha.
Unaitwa nani dada yake? Aisha. Mimi naitwa Benson Asel. Ushakusikia hili jina?
Beni.
Yes.
No, nalifahamu jina lakini wewe ndio ulikuwa sikufahamu.
Au sio eh? Ulikuwa unafahamu tu jina lakini mimi mwenyewe uko hujawahi kukutana na mimi live, si ndio? Ndio umekutana mimi, au sio bana?
Nimefurahi.
Eh bana, hii ni BM Online TV na lengo kuu tunapiga story na wadau kuhusiana na maisha na vitu kama hivyo hapo. Kikubwa zaidi ni kukuburudisha, kukuelimisha na kukujuza kile ambacho hujui kuhusiana na dunia inavyoenda, au sio bana? Eh bana, Harmonize ametoka na povu sana kuhusiana na Kutoa siri ambazo zilimfanya kuondoka WCB. Wewe umelipokeaje kama mdau wa muziki?
Sijui, kila mtu na maamuzi yake, lakini sidhani kama
Je, unahisi kama ni sahihi kufanya hivyo, kutoa siri za mtu kwa sababu umeachana naye ama uligombana naye na vitu kama hivyo?
Sidhani kama yuko sahihi, hayuko sahihi kufanya hivyo. Angekaa kimya tu, maisha yakaendelea, anafanya mziki mzuri.
Kama mtu alikuletea dharau, huwezi nawe ukamtemea povu fulani hivi ili nawe utoe hasira yako. Si unajua tena hasira huwezi kuizuia na vitu. Binadamu ndivyo tulivyo.
Sasa shida inayotokea ni kwamba Harmonize ndo kaanza yeye. Diamond hakuanza, si ndio? Alianza Harmonize kusema hayo maneno ya hivyo, kuja publicly hivyo.
Au sio?
Kwa hiyo ingekuwa ameanza Diamond tuseme labda ingekuwa sawa yeye kusema, lakini kwa sababu yeye kaanza kaamua kuweka vitu wazi ambavyo walikuwa wanavifanya pamoja.
Unamshabikia lakini Harmonize sijakaa unampondea, kumbe WCB for life
Hapana, wote nawapenda, naye nampenda, albamu yake mpya sasa hivi nzuri.
Au sio?
Yeah.
Unaweza ukanitajia ngoma yake mpya hata moja, mbili, tatu ambayo unajua?
Si Love Tan.